Kimsingi Tanzania ilipata fursa ya kuwa mwenyeji wa mkutano wa mwaka wa maafisa uhusiano barani Afrika. Afrika tuna chama kinaitwa African Public Relations Association ambayo kwa kifupi inaitwa APRA. Makao makuu ya APRA kwa sasa hivi yako Nigeria baada ya kutoka nchini Kenya. APRA ni chama cha wanataaluma wa mawasiliano, habari na uhusiano barani Afrika. Kwa lengo linakusanya wanataaluma wote kwa ajili ya kuendeleza taaluma, kuleta umoja ndani ya taaluma, lakini na kuleta umoja ndani ya bara letu la Afrika. Kwa hiyo APRA huwa wanafanya mikutano yao ya mwaka kuzunguka nchi wanachama. Kwa maana nchi mwanachama wa APRA, baada ya taifa fulani kuwa na chama cha kitaaluma ndani ya nchi ile, automatically kupitia kile chama cha kitaaluma wanakuwa ni wanachama wa APRA. Kwa maana hiyo sasa APRA inachukua wanachama mbalimbali ambao nchi zao zina vyama vya kitaaluma kama ilivyo Tanzania sasa hivi, kama tulivyo na PRST. Ukienda Kenya wana PRSK na nchi zingine wana vyama vya kitaaluma. Kwa hiyo baada ya kuwa na chama chenu cha kitaaluma ndani ya nchi, automatically mnakuwa mwanachama wa APRA kwa sababu kinakusanya wanataaluma barani Afrika. Kwa maana hiyo sasa kila mwaka APRA wanafanya mikutano yao ya mwaka kuzunguka nchi wanachama. Lakini kabla hawajataja nchi fulani kuwa mwenyeji wa mkutano wao, kuna vigezo ambavyo mnawekewa. Kwa mfano, kwa mwaka 2020 mara ya kwanza tulipopewa wanachama, kuna vigezo ambavyo mnashindanishwa na nchi tofauti tofauti. Kwa mfano, tulishindanishwa na Afrika Kusini, tukashindanishwa na Kenya, tukashindanishwa na Zambia, tukashindanishwa na Egypt na Uganda. Kwa hiyo baada ya kuangalia vigezo wakapendekeza Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huo ambao ni mkutano wa 33 tangu APRA ilivyoanzishwa na ilivyoanza kufanya mikutano yao. Kwa hiyo huu ni mkutano wa 33 ambao Tanzania tumebahatika kuwa wenyeji wa huo mkutano kwa mwaka huu hapa. Kimsingi huo mkutano ulipaswa kufanyika 2020, lakini kwa sababu ya tatizo la COVID tuliahirisha kwa sababu ya hilo tatizo. Kwa hiyo kwa mwaka huu vile vile tulikuwa kwenye vile vigezo ambavyo tulishindanishwa mwaka jana, Tanzania bado ikawa na vigezo vingi ukilinganisha na nchi zingine. Kwa hiyo tumewaita hapa kutambulisha kwanza kwamba tuna mkutano mkubwa wa kitaaluma kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania. Huu mkutano unaitwa APRA Tanzania 2022. Hilo ndio jina la mkutano huo, APRA Tanzania 2022. Mkutano wa mwisho ulifanyika 2019 ambao ulifanyika Kigali, Rwanda. Kwa mkutano unaofuata ndio mkutano huu ambao tunautambulisha leo. Kwa hiyo kusudio letu kubwa la kuwaita hapa ni kutambulisha mkutano ambao unaenda kufanyika Tanzania, mkutano wa kitaaluma, lakini vile ni mkutano mkubwa wa kitaaluma kwa mara ya kwanza ndani ya nchi yetu ambao unafanyika tarehe 23 mpaka tarehe 27 mwezi Mei. Narudia, mkutano wa APRA Tanzania 2022 unafanyika tarehe 23 mpaka tarehe 27 Mei 2022 katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere, huu ukumbi tuliopo hapa. Kwa hiyo hapa ndipo tunafanyia huo mkutano, lakini vile vile ukumbi mwingine kwa sababu ya matukio, ukumbi mwingine ambao tunafanyia huo mkutano ni ukumbi wa Kilimanjaro Hyatt Regency. Sasa APRA Tanzania utahusisha matukio mangapi? Hapa Tanzania kuna matukio matatu ambayo ni tofauti kidogo. Tukio la kwanza, wanafanya mkutano na wanafunzi wa vyuo vikuu wanaosoma mass communication, public relations na media kwa ujumla.
Dhima ya mkutano mwaka huu tumelenga kufanya Afrika kuwa washindani wa dunia. Tunazungumzia global competitiveness, namna gani Afrika tunavyoweza kuwa washindani katika nyanja zote, kwa sababu PR ni cross-cutting professional au work. Kwa hiyo means kwamba sisi ndo tunachochea huo ushindani. Je, nafasi yetu katika kuchochea ushindani wa bara la Afrika ukoje? Hiyo ndo itakuwa ni mada kubwa ambayo tulikuwa tunaizungumzia kwa siku tatu au kwa siku nne mfululizo. Kwa hiyo ndani ya mkutano kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 26 tutakuwa na Mkutano wa ndani ambao wanataaluma watakuwa wanajadiliana sasa namna gani Afrika ambavyo inaweza kuwa washindani. Sasa ushindani huo ndo utapelekea sasa hata sisi wanahabari, watu wa PR kuweza kuizungumzia mazuri ya Afrika, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo tunashindwa kuvizungumzia kwa sababu Afrika ni kwamba iko nyuma kwa kila kitu. Sasa namna gani kuitoa hapa kuwa washindani wa dunia katika masuala tofauti tofauti, pamoja na mambo ya teknolojia, mambo ya kiuchumi, mambo ya kisiasa na mambo ya kijamii. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kitakuwa ni mada yetu kubwa. Kwa hiyo matarajio yetu hapo, matarajio ya kwenye hizo siku tatu za mkutano ni kuongeza maarifa sehemu kubwa, lakini na kutoka na maazimio nini ambacho tunapaswa tukifanye kama Afrika ili tuweze kuwa miongoni mwa washindani wa dunia.
Kama ambavyo umesikia kuna washiriki mbalimbali kutoka nchi mbalimbali na mabara mengine ya Ulaya na Amerika. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutaweza kuitangaza Tanzania, lakini utaona kwamba itakuwa ni mwendelezo wa kazi nzuri sana ambayo anaifanya Rais. Kwa hiyo tunazidi kuwaomba wana uhusiano, maafisa uhusiano popote pale Tanzania walipo, wale wa binafsi kutoka mashirika ya binafsi na taasisi za umma wajitahidi kushiriki mkutano huu, kwa sababu wataenda kujifunza mbinu mbalimbali za jinsi ya kuisemea nchi yetu ya Tanzania, za jinsi ya kuvuka mipaka ya Tanzania na kwenda nje, ili Tanzania izidi kuwa kinara, izidi kuonekana kwamba tunafanya vizuri na mambo yetu mazuri tuweze kuyasemea. Kama alivyosema katibu, kumekuwa na negative narrative about Africa. Wote tunajua mara nyingi unakuta taarifa za wenzetu zinazotoka kuhusu Afrika na Tanzania zinakuwa mostly negative. Kwa hiyo tunataka watu wa public relations tunataka kubadilisha hiyo dhana. Tunataka kusimama kidete kuhakikisha kwamba tunasemea mazuri taasisi zetu, tunasemea mazuri taifa letu ili tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo ni waombe wanahabari tuzidi kushirikiana. Mengi mmeshayasikia juu ya mkutano huu, lakini lengo kabisa tutahakikisha huu mkutano tunautumia vizuri kuunga mkono jitihada za rais wetu na kuhakikisha kwamba jitihada ambazo zimeshaanza basi zinaweza kusonga mbele. Karibuni sana mwezi wa 5 tarehe 23 mpaka tarehe 27 tuweze kushirikiana katika matukio yote ambayo yametajwa kama ambavyo mmesikia, ili kipindi hicho basi Tanzania na Afrika na dunia nzima wajue kwamba Tanzania kuna jambo linaendelea. Asanteni sana na karibuni sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.